J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, ebana, mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki nambari moja burudani na michezo. Karibu uweze kuyatambua masuala mbalimbali ya kimichezo ya ndani ya mipaka ya Tanzania. Leo tunaenda kuiangalia kauli ya rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akizungumza ya kwamba usajili wao wa msimu huu ndio usajili bora kuliko usajili wa misimu kadhaa ambayo imepita. Niko naye Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data, akiweza kutufafanulia ama akitoa maoni yake juu ya kauli ya Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Young Africans. Mzee wa data, salama?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima, hofu kwako Sheikh Arif.
Namshukuru Mungu.
Naam.
Engineer Hersi Said amezungumza kwenye moja ya kauli zake akisema ya kwamba usajili wao wa msimu huu ni usajili bora kuliko usajili kadhaa ama sajili za misimu kadhaa iliyopita. Je, kwa maoni yako unaona ni usajili wa msimu huu unaweza ukawa bora kwa kiasi gani tofauti na usajili za msimu kadhaa, ukiangalia na msimu uliopita ambao wamechukua mataji matano ikiwemo taji la ligi kuu ya NBC ambalo wamechukua mara 4 mfululizo pamoja na kombe la CRDB Bank?
Kitu cha kwanza Arif, nasema wewe mkorofi. Mkorofi kwa sababu unaniuliza usajili wa aina gani? Wewe unaujua usajili wa Yanga? Na mimi pia siujui. Kwani mchezaji gani ashamtangaza Yanga kwamba amemsajili? Usajili wa Yanga bado haujawa rasmi. Lakini yeye kama rais wa Yanga anafahamu wameenda kumsajili nani, kwenye nafasi ipi. Kwa lugha nyingine alichokisema yeye huwezi kumbishia wala kumchallenge kwa sasa, kwa sababu yeye ndo anayejua wachezaji gani wanaenda kuwasajili. Nadhani hapa inabidi tuliweke vizuri. Sasa nitatoaje maoni kwenye usajili ambao siujui? Umeshaona? Labda tu cha kusema ni kwamba kama anachokisema hiki wanakwenda kukitekeleza, maana yake kutakuwa na kishindo zaidi kwa msimu ujao katika michuano ambayo Yanga watashiriki, kwa sababu umetoka kukumbushia kama usajili kwa mfano wa msimu huu, msimu uliopita, msimu uliopita na wa nyuma yake utazidiwa na usajili huu ujao wa 25 26 kwa kile alichokieleza, maana yake kutakuwa na kishindo zaidi, kwa sababu Yanga hii ambayo yeye ndio rais wa Yanga anasema usajili wake hautafikia kwa uzito usajili wanaoenda kufanya kwa ajili ya msimu ujao, anajua zaidi. Ni kwamba Yanga hii imetoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara mara ya 4 mfululizo. Yanga hii imeweka rekodi haijawahi kutokea katika ligi kuu Tanzania bara, timu itoa ubingwa ikiwa na mabao mengi kuliko pointi. Yanga imemaliza na pointi 82 ambazo ni rekodi bora namba 2 ya ufanisi katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe. Ligi kuu Tanzania bara ilianzishwa mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Sasa Yanga kupata pointi 82 kati ya 90 zitokanazo na mechi 30, unazungumzia performance ya around asilimia 91, kwa sababu ni asilimia 91.111 to infinity. Sasa performance ya asilimia 91 katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe, nimetoka kuelezea, ni performance au ubora namba 2 katika ligi hii, kwa sababu namba 1 ni Simba 2009 2010, wakati huo timu zikiwa 12, mechi zikiwa 22, maximum point zikiwa 66, Simba alipata pointi 62 kati ya 66. Ni ufanisi wa around asilimia 94, ndio best tangu ligi kuu ianzishwe. Yanga hii ya msimu huu ndio namba 2 kwa ufanisi kwa pointi walizozipata kwa kulinganisha na pointi walizopaswa kupata ambazo ni 82 kati ya 90. Sasa rais wa Yanga anasema usajili ujao utaipiku hii. Hapa ndio maana anasema ni kishindo, ni tishio kwa wapinzani wao kwenye michuano mbalimbali. Lakini sio hilo tu. Kwenye kufunga ligi kuu Tanzania bara msimu huu Yanga imefunga mabao 83 katika mechi 30 ambayo yamezidi kwa tarakimu moja, kwa takwimu, yani kwa moja kulinganisha na point. Yani Yanga wameweza pointi 82, wamefunga mabao 83. Si jambo la kawaida Arif na watazamaji wako, kwa sababu kumbuka timu ikishinda inapata pointi 3. Maana yake ni nadra kukuta timu ina mabao mengi kuliko point, kwa sababu timu inaweza ikacheza mechi 10 ikashinda 1-0 1-0 ikawa na mabao 10, lakini ikawa na pointi 30, kwa sababu ukishinda unapata pointi 3. Sasa Yanga hii imefunga mabao mengi hayo 83 kulinganisha na pointi 82, ambayo ni rekodi mpya katika ligi kuu Tanzania bara, haijawahi kutokea tangu mwaka 1996 mpaka kufikia sasa, isipokuwa msimu huu Yanga wamefanya hivyo. Lakini sio hilo tu, Yanga ndio timu imeruhusu mabao machache zaidi. Ilikuwa inaruhusu kwa wastani katika ligi kuu bao moja kila baada ya dakika 270. Yaani wapinzani wanasubiri dakika 270 wafunge bao moja, kwa sababu wamemaliza ligi wameruhusu mabao 10 katika mechi 30 ambazo ni dakika 2700, ukigawanya ndio unapata wastani huu. Bado yeye anasema usajili unaokuja utakuwa bora kuliko huu.
Maana yake kama usajili utakuwa bora kuliko huu ambao umeisha msimu huu na misimu mingine ambayo Yanga imetoa ubingwa msimu uliopita, imetoa ubingwa msimu wa nyuma yake, imetoa ubingwa 2021-22 unbeaten, mechi 30 ilishinda 22, sare 8, ikafunga mabao 49, ikaruhusu mabao 8. Wote anasema haufikii. Maana yake ni dhahiri huo usajili kama utakuwa kwa namna anayoieleza, kama utakuwa kwa namna ambayo maneno yake sio kuwatisha tu wapinzani wake katika michuano atakayoshiriki, kwa maana ligi kuu, kombe la shirikisho la benki ya CRDB, ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la Muungano, kombe la Mapinduzi na michuano mingine atakayoshiriki, ni dhahiri kwamba basi Yanga hiyo tutarajie ina makubwa zaidi. Na labda kwa vyovyote vile atakapokwenda sokoni, naamini eneo mojawapo atakwenda kulifanyia kazi ni eneo la ushambuliaji, kwamba wawe na goal getters wenye ushindani zaidi. Waliopo Prince Mpumelelo Dube kwa mfano, Clement Mzize Walid, they did well. Wamefanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwa ujumla wake, kwa Yanga inavyotengeneza nafasi, halafu inavyozitumia, kuna kitu bila shaka Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji na viongozi wengine wa Yanga, kamati tendaji, kwa vyovyote vile watahitaji kuongeza kitu ili kuongeza ushindani ndani ya kikosi, kuwaletea ushindani. Mzize kama atakuwepo, maana anazungumza kwamba anaondoka, kwamba Yanga wanaweza kufanya biashara, maana ni mchezaji wao. Kuleta ushindani kwa Prince Mpumelelo Dube, kuleta ushindani kwa waliopo. Wanataja tajwa wengi kina Celestine AQ na wengineo kwamba mambo yako vizuri. Lakini eneo la mwisho nasema hivyo ni muhimu kwa sababu gani? Kwenye ligi kuu Tanzania bara, maana unaweza ukashangaa mbona nimesema wamefunga mabao mengi ambao ni rekodi haijawahi kutokea. Kwa mfano Yanga 2021-22 walimaliza ligi mabao 49, 22-23 wamechukua ubingwa lakini walifunga mabao 61. 23-24 msimu uliopita walimaliza wametoa ubingwa lakini mabao wamefunga 71. Safari mabao 83. Alafu nasema hawatumii nafasi vizuri. Arif na watazamaji wako, iko hivi. Kwenye ligi kuu kufikia mechi ya 29 kabla ya mechi yao ya dabi ya Kariakoo waliocheza dhidi ya Simba, Yanga walikuwa ndo vinara kweli kufika kwa wapinzani wakiwa wamepiga mashuti 350, mashuti 199 on target, wakawa wamefunga mabao 81 kabla ya mechi ya mwisho walioshinda 2-0 dhidi ya Simba na kutimiza mabao 83. Sasa kupiga mashuti 350 kufunga mabao 81, maana yake goal conversion rate ilikuwa asilimia 23. Shooting accuracy, umakini wa kupiga mashuti kulenga shabaha ulikuwa asilimia 57. Good, hapa hakuna tatizo. Kwa sababu kama unabadilisha nafasi kwa asilimia 23, kama uwezo wako kupiga mashuti kulenga shabaha ni asilimia 57, unataka nini tena? Safi. Lakini Yanga wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa Yanga walikuwa katika kundi A msimu huu lenye timu za Al Hilal Omdurman, yenye MC Alger, yenye TP Mazembe, ikamaliza nafasi ya tatu. Wajua ni kwa sababu gani? Mojawapo ya iliyoigharimu Yanga wakamaliza nafasi ya tatu, wakashindwa kufikia hatua ya robo finali ambayo msimu kabla ya msimu huu, yani msimu uliopita walifika robo finali na kutolewa kwa matuta na Mamelodi Sundowns. Yanga msimu huu walikuwa na makali mno katika kuelekea kwenye final third, kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Yanga baada ya mechi sita kwenye kundi lao la A walikuwa ndo vinara kupiga mashuti mengi, walipiga mashuti 84. Katika mashuti 84 waliopiga, yaliyolenga shabaha yalikuwa mashuti 26. Unaona tatizo linaanza hapa. Alafu yale 26 waliopiga yamelenga shabaha, wakafunga mabao mangapi unajua baada ya michuano? Wamefunga goli 5. 5. Wakati wamepata nafasi nyingi zaidi, wakapiga mashuti mengi zaidi, wastani kwa kupiga mashuti 84 kila mechi Yanga walikuwa wanapiga mashuti 14. Halafu wanafunga mabao 5. Maana yake goal conversion rate ambalo ni jambo la msingi zaidi, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ya Yanga ulikuwa asilimia 5.9 plus, around asilimia 6. Ni wa chini mno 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 mno. Yaani ukipiga mashuti 100 unafunga goli 6, alafu mashuti 94 yote hamna kitu. Maana yake kazi za makocha kwamba timu ifike eneo la mwisho ilikuwa safi, kwa sababu timu inafika eneo la mwisho. Halafu mchezaji mmoja wa kumaliza kazi aweke mpira wavuni, anapiga shuti safi, lakini hilo shuti linakwenda wapi? Katika 84, 26 tu yalienda kwenye lango la wapinzani. Halafu yaliyogusa wavu ni hayo matano. Hapana, timu ambayo inataka ifike mbali kama Yanga lazima iwe na uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao walau kwa kiwango alichokionyesha katika ligi kuu. Kama ligi kuu kwa mfano, kufikia mechi 29 nimekwambia wanabadilisha nafasi kwa mabao kwa asilimia 23. Manake kwenye mashuti 84 yale, lau kama wangehamishia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, asilimia 23 katika mashuti 84 yangekuwa mabao kubadilishwa, maana Yanga kwa uchache wangefunga mabao 19. Mabao 19 maana yake Yanga break yake isingekuwa kwenye makundi, ingefika mbali zaidi.
Sasa naamini Engineer Hersi Said anapozungumza kwamba wanakwenda wana kikosi bora zaidi, maana yeye ndo ana makaratasi, anajua dili wanazozifanya mpaka sasa, japo hajaweka kwenye public. Maana yake kwa vyovyote ile eneo la mwisho watakuwa wamelifanyia kazi. Maeneo mengine Yanga walikuwa wazuri, lakini kama ilivyo kwa klabu nyingine zote kubwa, kila msimu ukiisha, palipokuwa pazuri wanataka pawe pazuri zaidi, palipo legalega wanataka kuimarisha. Ni wajibu wa uongozi wa Yanga chini ya Hersi Said kufanyia kazi maeneo hayo ambayo bila shaka kwa alichokisema hata hili nalogusia la eneo la mwisho bila shaka watakuwa wamelifanyia kazi, kwa sababu kwa ligi ya mabingwa wamefunga mabao 5, wameruhusu mabao 6. Mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman kwa mfano tu, kwa Mkapa, Yanga anamaliza mechi imepiga mashuti 15. Kwenye 15 yaliyolenga lango shabaha matano ambayo ni asilimia 33. Good. Asilimia 33, halafu hakuna goli lolote. Wenzao wapinzani wao Al Hilal Omdurman mechi nzima walipiga mashuti 5, mawili on target, yote kamba. Wakafungwa 2-0, wao wameupiga mwingi sana, wamefika sana eneo la mwisho, wamefanya majaribio sana. Ile nilokuambia 26 katika 84, yani mashuti 84, 26 mlenga shabaha. Maana shooting accuracy ilikuwa around asilimia 31. Lakini mabao ndo tatizo. Wakiwa wamefanyia kazi haya, ndio maana anasema kabisa kwamba usajili waliofanya ni mkubwa, ni mzito zaidi, ila amekuwa smart Engineer Hersi Said. Hakusema kwamba kwa usajili huu basi kila kombe wanachukua. Amesema ni usajili ambao utakuwa bora zaidi. Kwa hiyo ni swala kujiongeza kwamba kama usajili huu wa msimu huu umetoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, umetoa kombe la shirikisho la benki CRDB, umetoa kombe la Toyota, umetoa kombe la Muungano, umetoa ngao ya jamii, halafu ujao ndo utakuwa bora zaidi ya huu. Maana yake kwa vyovyote huo ubora utaenda kuonekana zaidi kwenye ligi ya mabingwa ambako wanakwenda kushiriki, ambako msimu huu ni eneo ambalo hawakufika kileleni kwake na kutoa ubingwa. Haya mengine wakiwa na usajili imara zaidi, maana yake wanajihakikishia ujumbe kwa wapinzani wao Simba, Azam, Singida Black Stars, Dodoma Jiji, Prisons, Fountain Gate na wengineo kwamba Yanga hii itakuwa moto zaidi ya 2025-26, kwamba hilo toka kumaliza ilikuwa moto imetoa ubingwa, lakini ijayo ina uwezekano ikatoa ubingwa tena. Kwa hiyo lazima wajipange sana kama wanataka kuichallenge Yanga. Isipokuwa ligi ya mabingwa ndio tutakuja kuona namna gani wameaddress ili tatizo, kwa mfano la kubadilisha nafasi kwa mabao.
Shukrani sana Ramadhani MBWADUKE.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.